Waziri wa Ajira, Vijana na Uwezeshaji visiwani Zanzibar, Mheshimiwa Shaaban Ali Othman anafika katika kituo hichi ambacho kinatumika kwa ajili ya kuwafundisha wajasiriamali mbalimbali katika mafunzo mbalimbali ya kuendesha kiuchumi. Waziri Shaaban anatoa maelekezo ikiwa ni pamoja na kutoa mwarobaini wa changamoto inayotolewa na baadhi ya wajasiriamali juu ya kuwepo kwa urasimu wa upatikanaji wa mikopo inayotolewa na serikali, ikiwa ni ahadi na azma ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ya kuhakikisha kila mjasiriamali anawezeshwa kiuchumi. Waziri Shaaban anatoa maelekezo hayo kwa kuielekeza taasisi husika kuhakikisha inaondosha vikwazo hivyo na kuhakikisha kila mjasiriamali ananufaika ili kujiendesha kiuchumi.
Swala la tatu, wahitimu pale ambapo wataingizwa vijana hapa, natamani wakitoka hapa wawe na uwezo wa kujiajiri, na si vijana, hata hawa kina mama ambao wanahitimu waende wakajiajiri, lakini ZEA lazima ihakikishe kwamba inawapa mitaji na mikopo waweze kuendesha maisha yao kwa kutumia taaluma walioipata. Hili ni la kulizingatia zaidi sana. ZEA iko kwetu, mafunzo tunayatoa sisi. Baada ya kuhitimu, waombe mikopo, waondoshewe vikwazo, warahisishiwe upatikanaji wake na wapewe fedha ili waende wakajiendeleze kimaisha. Swala la nne, idadi ya wahitimu lazima iongezeke kupitia chuo hichi. Nimearifiwa namba hapa ya watu ambao wameshapita hapa. Kusema ukweli, kulingana na mahitaji ya kidunia sasa hivi yalivyo na hali zetu za maisha, tunahitaji idadi kubwa zaidi ya wanafunzi na wahitimu ambao watatoka katika chuo hiki. Tunahitaji haya maarifa ambayo yanapatikana hapa yasambae kwa wingi sana huko katika mitaa yetu na vijiji vyetu ambao watu hawa wanatokea.
Kutoa mafunzo mbalimbali na walengwa wetu wakuu wakiwa ni wanawake kutoka katika kaya za vijijini. Mafunzo haya ni ya utengenezaji wa vifaa vya umeme ikihusisha assembling, maintaining and repairing solar equipment, mafunzo ya ufugaji nyuki, mafunzo ya ushonaji, mafunzo ya kilimo hai, mafunzo ya utengenezaji taulo za kike na ujasiriamali. Na leo hii umetufungulia mradi wetu mpya wa utengenezaji wa sabuni. Toka kuanzishwa kwa kituo hiki tuna jumla ya wahitimu zaidi ya 2000 kutoka miradi mbalimbali.